Huwezi kusema kama uzee wangu, namshukuru Mungu kama amenisaidia kuchagua maisha ya kimisionari. Na hii vijana wamesikia, na baada ya muda walifika kwangu, na sijui kama ni vizuri kusema, lakini ni hawa wawili, Tegemeo na Emmanuel, walifika, walisema tujaribu kufanya video juu ya maisha yangu. Na mimi nimecheka tu, nimesema namna gani, hii ni upuzi. Lakini walisema hapana, sisi tungependa kusikia kutoka kwako. Sisi vijana tunataka kujifunza kutoka kwako na maisha yako. Hapa imenigusa na nimesema labda bado ni kazi ya kimisionari kuwafundisha watu juu ya uwema wa Mungu katika maisha yangu. Na hii ilikuwa mwanzo wa kufanya video. Bahati nzuri katika chumba changu nina boksi moja ya mapicha ya zamani. Basi nimeona labda nitumie picha nianze ndani ya wiki moja tumemaliza video. Nashangaa kweli, lakini nimeshangaa zaidi kama nimeonyesha video Manzese na watu kusema tunapenda kweli. Hili nimeshangaa kutoka kwa Mungu na ni zawadi kwa watu wengine. Na kama Baba Mwadhama amesema picha ya huyu, kama unaniona leo ungejiuliza ni huyu huyu au ni mwingine. Hii ni mwaka 78, wakati wa kuamua kufika Tanzania, nimeagana na familia yangu, na unaona hii picha, kijana mzuri kweli. Basi ndugu wapenzi, nilipenda ile wazo la mwenyekiti wa CPT wakati wa kutumia zaidi na kuzungumza kwa undani zaidi juu ya utume wa wasomi. Na mimi nilikuwa padri mshauri wa wasomi, na ilikuwa furaha yangu kuwashirikisha wasomi uwezo na mawazo yangu, kuwashirikisha na kusema ndani ya mambo haya labda unaweza kupokea kitu ambacho inakusaidia kwa kuishi vizuri. Kwa hiyo kama Mungu ananipa nafasi, napenda pamoja na wana CPT wenzangu kuendelea kujenga utume huu hapa Tanzania. Na wakati huu naona wasomi wana wito ya pekee kwa kanisa na kwa jamii, kuhakikisha kwamba mawazo ya Mwenyezi Mungu yanaweza kuingia mambo ya kidunia, kutakatifuza ulimwengu ni wito wa wasomi. Basi nawashukuru sana kwa kufika leo na kuweza kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu. Kidogo nimejisikia sistahili kwa kweli, maisha yangu sio ya ajabu, lakini Mungu ameniambia nyamaza, pokea shukrani ya watu. Basi mama, ninapokea mimi shukrani kwa sababu Watanzania wanapenda kutoa shukrani, na ninawashukuru. Asante kwa kunisikiliza.